Vile ningesema mambo ya masomo, kuna ile tume imepewa kazi. Sio mzuri kuipiga kisiasa. Ikiwa ni kisiasa, sitaunga mkono Gachagua ikiwa ni kisiasa, na pia huyu Ruku sitamuunga mkono ikiwa ni kisiasa. Kuna ile tume, yani unajua samaki huoza kuanzia kichwa. Mambo yote iko na serikali na serikali iko na nani ndio anatawala. Sasa hiyo ni mambo yake, aweke ile institution timamu ya kuchunguza watu kama wamesoma. Kwa maana saa hii
Kwina mantu guti mantu mukuru.
mambo ya masomo ni muhimu, lakini kuna ile tume. Napenda pia masomo sio kusema ati ndio the best. Kuna mambo mengine inahitajika. Hata saa hii tuko na professor na doctor na watu wanasema ni one term. Kwa hivyo sio kusema ati masomo ni ndio muhimu tu, kuna mambo mengine muhimu ya kuangaliwa. Tumeona Ruto ameshindwa kutawala na ako na doctor. So hatuwezi ukasema ati masomo, na kuna watu ambao hata hawana doctor hiyo. Tumeona mjumbe kama Ndindi Nyoro hata hana hiyo masomo kubwa, na tumeona vile Murang'a imeendelea. Kwa hivyo mambo ya masomo sitaweka sana, nitasema kuna ile tume, na kusoma sio lazima uende shule, unaweza hata somea nje, na tusiwe ili tupanue masomo. Hata ukiwa hukusoma unaweza ukasomea nje na upate masomo tu na werevu wa kuendelea nini nichi. Kwa hivyo tuna hata Kenyatta hakuwa amesoma sana na alikuwa na maminista ambao walitawala vizuri Kenya. Hata ekonomi yetu ilikuwa juu sana hata wakati huo, hatujafika hiyo kiwango. Kwa hivyo masomo ni muhimu lakini naweza nikasema ni corruption ya kuwaga Kenya. Tume iwekwe mzuri na tena iwekwe mzuri. Mambo ya Raila tusiwe tukakuwa tena tuko hapo sana. Unaona watu walienda hasara sana hiyo morning. Ni vizuri kumourn, lakini too much of everything is poison. Tusiende sana tusahau kuna kazi. Hiyo familia ya Raila ni mabilionea, wako na pesa, lakini kuna hii garagari ya watu wa chini kama sisi ambao tunataka kufanya kazi na tunaenda kuendelea mambo yetu. Tusiweke sana mambo ya Raila iwe kila mtu, kila kitu kiwe na mwisho na kina mwanzo na mwisho. Tusiendelee sana hiyo morning ya Raila. Tunaweza na watu wasijaribu kujiuza nayo. Nimeona kama Wanga anajaribu kujiuza na hiyo, mtu kama Ruto anajaribu kujiuza na hiyo, isiende sana. Asanteni sana. Ile nigeuka huyo ameongea saa hii, ningesema unajua Ruto amejua ataenda 100%. So anajaribu rigging, sio ati rigging sio ati kuna kuwa na pre-rigging. Hii ndio anajaribu kutumia. Tunajua kulikuwa na detention without trial na iliondolewa. Ruto anataka kuificha hapo kwa aificha ficha hapo ili awe akishika watu hata bila kwenda kotini. Kwa maana amekuja kujua hata na nitaunga mkono yule mtu anasemaga, mnamjua mmoja wetu alikuwa akisema kutetea Ruto ni kama sitamaliza. Kwa maana alikuwa akisema kutetea Ruto ni kama kutetea shetani.
Maliza.
Ni mmoja wetu. Unaelewa?
Sasa Yesu hakuna Yesu kadogo.
Kwa maana ile mipango akanayo ni kama Ruto anakuaga sijui ni Ruto anakuagaje. Ni kama anakaa tu kufikiria vile atafinya watu. Hata nauga mkono mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga na Kibaki na Matiba na nini kutengeneza katiba mpya hii tuko nayo sasa. Kwa maana Ruto angeikuta hii. Unaona hata mahali tumesimama hapa hatukuwa tumesimama.
Intellectual dwarf.
Na tena nitashukuru sana impeachment ya Gachagua ni Mungu. Ilikuwa ni Mungu tu. Na nashukuru Mungu sana kwa maana ya kwanza tulikuwa tukiona kama Gachagua, lakini Mungu alituletea Gachagua. Saa hii Gachagua, congratulations, umeweka formula ya kuondoa humu. Formula moja sana na umefikia sana kuenda Western. Kwa maana Western hakuna yule mtu sasa strong. Kulikuwa na marehemu. Marehemu ndiye alikuwa akisema saa hiyo hawana, hakuna mtu. Kwa hivyo natembea uwe chojo hata queen the whole of Western, hata ikiwa ni 80% ama 70%. Kwa maana anaona sasa hiyo formula imejitea na tena kitu kingine, wewe ni kama sitasema ni kama Yesu, kwa maana wewe hakuna kitu unataka.
Nani Gachagua?
Wewe umeweka watu ukaweka huku sema umesema 50% na 50% hukujipatia kitu.
Yesu katoka mbo.
Hatujaiona kiongozi anapatiana watu viti na yeye anajinyima.
What is this?
Sasa hiyo ni kusema huyu ni ka Yesu.
Ni hypocrite.
Katoka. Ka Yesu.
Na nimeshukuru sana na uendelee na hiyo shujaa. Sasa kila watu Kenya mzima ni Gachagua.
Umuonei huruma.
Yeye kuna watu walizaliwa na Mungu wa kujitolea. So unajua kunaweza kuwa na tu Yesu tumezaliwa saa hii. Kulikuwa na Teresa huyu alikuwa wa Catholic.
That is blasphemy.
Teresa alikuwa akipata pesa zake na pelekea maskini. So watu yani hata yeye Yesu alisemaje? Kutakuta wengine hata watafanya mambo kunishita. Wengine.
Yesu.
Gachagua.